Yes, mambo vipi mtazamaji? Karibu tuzungumze mengi matamu kabisa ya kimichezo. Tuko na GB 64 Mwalimu. Tuko hapa kwa ajili ya kupata madini. Kumbukwe Simba Sports kesho anashuka dimbani dhidi ya Kagera Sugar kule Bukoba mkoani kule kwa ajili ya kuzisaka zile alama tatu. Acha tuzungumze na GB 64 tujue chama lake limejiandaa kwa namna gani kuzisaka alama tatu. GB, shwari.
Bwana, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda kabisa.
Bwana mnyama yuko Bukoba saa hizi tunapozungumza na wewe katika mkoa wa Kagera, na yote na yote ni kwa ajili ya kuzisaka alama tatu ili kuendelea kujiweka sehemu salama kwa ajili ya zile mbio za ubingwa. Tuambie kwa namna ambavyo timu yako imejiandaa kwanza.
Timu imejiandaa vizuri kwa sababu msimu huu tuna timu bora. Manake ili uwe na timu bora, uwe na uongozi bora, benchi la ufundi bora, kikosi bora na mashabiki bora. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimekamilika na watu wameelekea wapi? Bukoba kwenda kutafuta alama tatu, kwa sababu tushatoka Mbeya, tushatoka na alama tatu, Kigoma tushatoka na alama tatu, hivyo ndio viwanja vigumu.
Viwanja vigumu.
Mwanza tushatoka na alama tatu. Kwa hiyo imebakia Kagera ndio sehemu ambayo inatusumbua. Ukiona tumetoka na alama tatu Kagera, basi ujue 75% kwamba Simba msimu huu ni bingwa. Kwa hiyo kesho lazima tupate alama tatu kwa uwezo wa Mungu, na tutazipata tu kwa sababu tuna timu bora na benchi la ufundi bora.
GB, kipi kinachagiza nyinyi kuamini kwamba nyinyi mnaweza mkaondoka na alama tatu na mnaamini kwamba msimu huu mna timu bora?
Unajua mpira wa sasa hivi ni commitment. Timu ya Simba sasa hivi commitment iko hali ya juu. Alafu mchezaji yoyote anacheza anakupa kitu. Tofauti na msimu wa mwaka jana unategemea wachezaji 11 tu. Wakipungua wawili tayari timu inakuwa inafanya nini? Inayumba. Lakini msimu huu Mavambo anaweza akakaa nje akacheza Augustino Kajefa, umeelewa bwana? Jincha au anaweza akakaa nje akacheza Awesu Awesu. Kwa hiyo kila mtu anaweza akakaa nje akafanya nini akacheza mwingine. Kwa hiyo tuna kikosi kipana. Na tayari kuna mwamba mwingine amefanya nini? Ameongezeka Kibisawala. Na kesho kama mwalimu alivyoongea kwamba kesho Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao atawatumia kwenye nini? Kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa lile tiba ya namba 10 inaenda kutibiwa kesho na nani? Na Elia Mpanzu. Mashabiki wangu wengi walinitukana, wengine wanafanya kuongea. Kuna jamaa mmoja namba yake inaishia na 18, mpaka jana amenitumia message mpaka nimeshindwa kumjibu, sijamjibu. Ananiambia bwana wewe GB, una habari zako unazitoa mtaani, unatuambia Elia Mpanzu mchezaji wetu tushamsajili, mbona hachezi? Kwa hiyo unatuongopea. Sasa kesho ataenda kujionea mwenyewe. Kwa hiyo mimi sikutaka kumjibu kwa sababu najua nini ninachokifanya, nini ninachokiongea. Kesho atamuona Mpanzu uwanjani na mwalimu leo amemzungumzia.
Kuongezeka kwa Elia Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba Sports kinaongeza kitu gani hasa? Kwa nini mnakuwa na kimuhemuhe muhaho kumuona Elia Mpanzu Kibisawala?
Kwanza inaongeza morali kwa wachezaji wenyewe kwa sababu wanajua kuna wenzetu wafanya nini wamekuja. Kwa hiyo mchezaji anakuwa anacheza sawa kwa kujiamini na anacheza vile vile anajua kabisa nikifanya masiala hapa namba sifanye nini siwezi kupata, kwa sababu tayari watu wanazidi kufanya nini, wanazidi kuongezwa. Kwa hiyo kikosi kimezidi kutanuka. Sawa, mimi nina uhakika kabisa ni kesho tunapata alama tatu kwa sababu Kibisawala kesho ataongeza kitu. Elia Mpanzu sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Sawa, alikuwa ni tumaini la AS Vita na vile vile mpaka timu ya taifa ya Kongo alikuwa anafanya, anaitwa na anafanya nini, anacheza, lakini baada kwenda kwenye majaribio na kufeli sawa na kurudi kuja Simba afu akawa hachezi, ndio hajafanya hajaitwa. Lakini naamini akishacheza mechi tatu nne tu lazima timu ya Kongo atafanya nini, atarejea. Kwa hiyo Kibisawala anakuja kuongeza kitu ndani ya Simba.
Ni kama vile macho na masikio ya watu wengi yapo sasa kwa Elia Mpanzu. Pengine matarajio ambayo mnampa hamuoni kama vile mnamuongezea pressure, kikamkuta kama kilichomkuta Joshua Mutale?
Unajua sisi sio kwamba tunamtegemea sana Mpanzu, ila Mpanzu anakuja kuongeza kitu ndani ya timu. Katika kuongeza kitu kuna mambo mawili, anaweza kaongeza kitu yeye au anaweza kaongeza kitu kwa wachezaji wenzie, kwa sababu wachezaji wenzie wale wanaocheza zile namba za mbele, yani especially mawingi washambuliaji wale, sasa viungo washambuliaji lazima watacheza kwa jitihada kubwa, watajicommit kwa sababu wanajua kabisa nikifanya masiala kuna Elia Mpanzu. Hata asipocheza akivaa tu akikaa sabu, wale watakaokuwa ndani watacheza kwa kiwango cha juu sana, ili kumuonyesha mwalimu kwamba bwana usije ukanitoa mimi akaja nani Mpanzu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaongezeka. Kwa hiyo anaweza akaongeza kitu yeye na anaweza akaongeza kitu kwa wachezaji wenzie. Hicho kwa wachezaji wenzie na uhakika 90%. Sasa hivi wale wachezaji wanaocheza zile namba za mbele ambazo Kibisawala ana uwezo wa kuzicheza, tayari kuna vitu tayari kichwani kwao washaanza kuvipanga katika kuipambania timu kesho, ili wamuonyeshe mwalimu kwamba usije ukanitoa mimi akacheza nani, Elia Mpanzu.
Mpanzu anamudu kucheza nafasi ya winga, lakini nafasi ya ushambuliaji namba 10 anacheza, 11 anacheza, 7 anacheza. Sasa hivi taa nyekundu kwa kina Kibu, Edwin Balua, lakini yule dogo janja kutoka Zanzibar naye. Unahisi tayari safari, kuna watu safari imeanza sasa ya kuondoka ndani ya kikosi.
Ndio maana ninakwambia commitment itakuwa kubwa.
Karabaka.
Yaani commitment kesho itakuwa kubwa. Mchezaji atakayepewa nafasi kule mbele, kama unavyoona huku nyuma huku. Nyuma huku si wako watatu, Shemalon Shondo, yuko Abdurazak Hamza, yupo na nani? Na Karabu Shoma. Umeona Shoma alivyobadilika? Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna Abdurazak Hamza. Nikisema nilegee, nikikaa nje. Kwa hiyo unapompa nafasi tayari anaitumikia. Tofauti na wenzetu wa upande wa pili. Yaani mchezaji anacheza, anacheza, anajua nje hamna mtu. Umeelewa? Kwa hiyo tofauti na sisi. Sisi Jincha au sasa hivi anaongeza jitihada na umakini kwa sababu anajua kuna Awesu. Na Awesu naye akipata nafasi anajua kuna Jincha au nje. Deborah Fernandes akipewa nafasi anaitumikia kwa sababu anajua. Kwa hiyo kesho kuna kazi kubwa kina Joshua Mutale. Joshua Mutale mpaka sasa hivi hana uhakika wa namba. Kwa hiyo akipewa nafasi naye anawezekana akacheza vizuri zaidi ya pale. Kwa hiyo sajili bora zinafanya wachezaji wawe boosted. Sawa, wawe wanajicommit, wanacheza katika kiwango cha hali ya nini? Cha hali ya juu. Ndio vizuri ya kuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo kila mtu anayewekwa. Leo Barua hana uhakika wa namba. Na wakati alivyoanza msimu alikuwa na uhakika wa namba. Kwa hiyo sasa hivi ukimuingiza tu anakupa kitu mara mbili yake. Yaani ndio timu inatakiwa iwe hivi. Leo kwa mfano ukimweka Manula pale, ukimwambia bwana mdogo yule Pimpin Kamara hebu pumzika, akae kaka yako sasa Aishi Manula. Manula commitment atakayoitoa itakuwa ya hali ya juu. Hawezi kufanya kosa tena.
Kuwaonyesha.
Kwa hiyo Ali Salim vile vile ukimweka, yani ndio timu inatakiwa iwe hivi. Si umeona makipa wenzetu wa upande wa pili jana. Kome nikakaa, Diala yuko nje tayari, golikipa anaogelea, anaitia mipira mwenye wapi? Wavuni. Sasa kipa kama yule uwezo ukampa tena nafasi ya kufanya nini? Ya kuipambania timu, kwa sababu tayari kuna makosa anafanya. Lakini Simba kuanzia nyuma, yani kuanzia goalkeeping, tuna magolikipa bora wote. Magolikipa wa timu ya taifa wawili, Aishi Manula na Ali Salim. Ndio magolikipa wa timu ya taifa hao. Alafu tuna nani? Tuna golikipa wa Guinea. Kwa hiyo yote atakayecheza hapa lazima atatoa commitment yale ya juu. Leo unapomzungumzia Pimpin Kamara hataki kufanya masiala kwa sababu anajua kuna Aishi Manula Tanzania 1 na golikipa mwenye uzoefu mkubwa katika mashindano ya nini ya kimataifa, kashafanya makubwa sana. Kwa hiyo hawezi kufanya masiala.
Na mara sita zote mnacheza mnatoka
Kijili umemwona juzi alivyocheza. Kaka yake Kapombe yuko nje kaanzishwa, kaupiga mwingi kishenzi.
bana kweli.
Kwa hiyo wachezaji wanapambana. Leo Valentino Noma umemwona anatoka anaanza, umeelewa bwana, amecheza commitment hali ya juu. Chabalala naye akianza, yani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo tuna kikosi kilichokuwa bora. Mimi nina uhakika kesho Kagera anaenda kupata tabu.
Pengine uwanja wa Kaitaba GB 64 sio mgeni kwenu. Pasi na shaka mnaujua vizuri na ni moja kati ya viwanja vigumu kwenye ligi kuu ya NBC. Kipi kinakwenda kuwapa uhakika kwamba sasa hivi pale tukifika safari hii ubaya ubwela?
Msimu huu ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Whatever you do we going to do too. Umeelewa bwana? Ndio Simba ilivyo. Yaani msimu huu hakuna masiala. Utakachokifanya ndicho tunachoenda ukifanya. Kwa hiyo msimu huu hatuna masiala uwanja wa aina yoyote. Kama tumetoka Mbeya, kama tumetoka Mwanza, kama tumetoka Kigoma, ndio kiwanja kigumu kuliko viwanja vyote Tanzania. Tena na timu ngumu ya Mashujaa. So ile Mashujaa iliyocheza jana, yani Dube anakabwa na watu wanne, beki na kaba V. Wewe umeona wapi? Yaani umejaza watu nyuma, unacheza katika low block lakini unakaa mfumo wa V. Yaani mabeki wale wamejaa nyuma lakini eti wanakuwa kama ma wing backs wanapandisha juu. Nafasi zinaachiwa, Dube anagusa. Dube mimi sijamuona. Yale magoli ya jana sio magoli ya Dube. Dube anafunga magoli mbali, Dube anafunga magoli ya kukevu, lakini jana magoli yote anagusa tu hivi. Umeelewa?
Sasa nafasi imetengenezwa
Ndio hicho, ndio maana ninasemaje mabeki wa mimi katika timu inayoongoza kwa kukaba ni Mashujaa. Lakini jana sijaona ukabaji ule waliokuwa wanakaba na Simba. Umeelewa? Sisi tumewafunga wale dakika 9, sisi ndio timu bora huyu. Tumewafunga Mashujaa dakika 94 jioni.
za jioni, tena dakika za nyongeza.
Na ukitaka kujua Simba timu bora muangalie Tabora alivyofanya. Tabora na Simba kapigwa chuma tatu. Lakini muangalie na Yanga hapa pa Dar es Salaam.
Uwanja wa Azam kachezea chuma tatu na yani amemlipizia pacha tu, ambia wewe kaka mtu umenipiga dogo, mtu umenipiga tatu, kaka yako atatutambua.
Amelipa. Kazi ya nani?
Sasa angalia timu bora imeenda kupata matokeo jioni na nani? Sasa hii timu ndogo ya kawaida yenye wachezaji wazee tayari wameshajichokea, wanaenda wanapata goli tatu. Mashujaa anapata goli mbili. Na maana ile mechi ilikuwa sare au Yanga anafungwa kama ungekuwa umakini wa nini? Wa mabeki. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kesho tunaenda kupata point tatu kutokana na aina ya timu tuliokuwa nayo msimu huu. Commitment iko ya hali ya juu.
Kagera msimu huu wamekuwa na msimu mzuri so far. Hawapo kwenye nafasi za mwisho kama ilivyokuwa zamani. Pengine labda hili nalo linaenda kufanya mchezo kuwa mgumu.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mechi za Simba zote ni do or die, kwa sababu watu wa upande wa pili wanachoomba dua sasa hivi kwamba Simba apoteze. Umeelewa? Ndio wanachokiomba, lakini sisi msimu huu hatupotezi. Na ndio maana mimi slogan yangu nimekuja sisi tushinde mechi zetu, na mechi zote nimezipa slogan ya do or die.
Zote za ligi kuu.
Umeelewa? Zote za ligi kuu nimezipa do or die kwa sababu hakuna mechi rahisi kwa Simba. Mechi zote ni very tight. Kwa sababu kuna mbinu nyingi za kuizofisha Simba, lakini kwa sababu tuna utawala bora, najua tu kabisa.
Mbinu gani hizo GB?
Mbinu nyingi tu. Yaani mbinu nyingi. Si unaona timu zinavokaza, zikikutana na Simba zinauma meno.
Zipi?
Zikikutana na majirani kama kawaida.
Hata wao umeona wamekaziwa mpaka wamepoteza mechi mbili GB.
Ni ugomvi wa Dube. Ile ugomvi wa Azam kukaza ujue ni ugomvi wa Dube. Bado wana hasira na mchezaji wao. Ndio maana wamekaza. Timu yoyote ikija na uhalisia wa mpira, Yanga hatoboi. Kuna nini ya kimataifa kashafanya makubwa sana. Kwa hiyo hawezi kufanya masiara.
Na mara sita zote mnacheza michuano ya CAF.
Kijili umemwona juzi alivyocheza. Kaka yake Kapombe yuko nje kaanzishwa, kaupiga mwingi kishenzi.
Bana kweli.
Kwa hiyo wachezaji wanapambana. Leo Valentino Noma umemwona anatoka anaanza, umeelewa bwana, amecheza commitment hali ya juu. Chabalala naye akianza, yani ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo tuna kikosi kilichokuwa bora. Mimi nina uhakika kesho Kagera anaenda kupata tabu.
Pengine uwanja wa Kaitaba GB 64 sio mgeni kwenu. Pasi na shaka mnaujua vizuri na ni moja kati ya viwanja vigumu kwenye ligi kuu ya NBC. Kipi kinakwenda kuwapa uhakika kwamba sasa hivi pale tukifika safari hii ubaya ubwela?
Msimu huu ndio maana ukaambiwa ubaya ubwela. Whatever you do we going to do too. Umenielewa bwana? Ndio Simba ilivyo. Yaani msimu huu hakuna masiara. Utakachokifanya ndicho tunachoenda ukifanya. Kwa hiyo msimu huu hatuna masiara uwanja wa aina yoyote. Kama tumetoka Mbeya, kama tumetoka Mwanza, kama tumetoka Kigoma, ndio kiwanja kigumu kuliko viwanja vyote Tanzania.
Dakika za jioni.
Tena na timu ngumu ya Mashujaa. So ile Mashujaa iliyocheza jana, yani Dube anakabwa na watu wanne, beki na akaba V. Wewe umeona wapi? Yaani umejaza watu nyuma, unacheza katika low block lakini unakaa mfumo wa V. Yaani mabeki wale wamejaa nyuma lakini eti wanakuwa kama ma wing backs wanapandisha juu. Nafasi zinaachiwa, Dube anagusa. Dube mimi sijamuona yale magoli ya jana, sio magoli ya Dube. Dube anafunga magoli mbali, Dube anafunga magoli ya kukevu, lakini jana magoli yote anagusa tu hivi. Umeelewa?
Sasa nafasi imetengenezwa
Ndio hicho, ndio maana ninasemaje mabeki wa mimi katika timu inayoongoza kwa kukaba ni Mashujaa. Lakini jana sijaona ukabaji ule waliokuwa wanakaba na Simba. Umeelewa? Sisi tumewafunga wale dakika 9, sisi ndio timu bora huyu. Tumewafunga Mashujaa dakika 94 jioni.
za jioni, tena dakika za nyongeza.
Na ukitaka kujua Simba timu bora muangalie Tabora alivyofanya. Tabora na Simba kapigwa chuma tatu. Lakini muangalie na Yanga hapa pa Dar es Salaam. Uwanja wa Azam kachezea chuma tatu na yani amemlipizia pacha tu, ambia wewe kaka mtu umenipiga dogo mtu umenipiga tatu, kaka yako atatutambua.
Amelipa. Kazi ya nani?
Sasa angalia timu bora imeenda kupata matokeo jioni na nani? Sasa hii timu ndogo ya kawaida yenye wachezaji wazee tayari wameshajichokea, wanaenda wanapata goli tatu. Mashujaa anapata goli mbili. Na maana ile mechi ilikuwa sare au Yanga anafungwa kama ungekuwa umakini wa nini? Wa mabeki. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa kesho tunaenda kupata point tatu kutokana na aina ya timu tuliokuwa nayo msimu huu. Commitment iko ya hali ya juu.
Kagera msimu huu wamekuwa na msimu mzuri so far. Hawapo kwenye nafasi za mwisho kama ilivyokuwa zamani. Pengine labda hili nalo linaenda kufanya mchezo kuwa mgumu.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mechi za Simba zote ni do or die, kwa sababu watu wa upande wa pili wanachoomba dua sasa hivi kwamba Simba apoteze. Umeelewa? Ndio wanachokiomba, lakini sisi msimu huu hatupotezi. Na ndio maana mimi slogan yangu nimekuja sisi tushinde mechi zetu, na mechi zote nimezipa slogan ya do or die.
Zote za ligi kuu.
Umeelewa? Zote za ligi kuu nimezipa do or die kwa sababu hakuna mechi rahisi kwa Simba. Mechi zote ni very tight. Kwa sababu kuna mbinu nyingi za kuizofisha Simba, lakini kwa sababu tuna utawala bora, najua tu kabisa.
Mbinu gani hizo GB?
Mbinu nyingi tu. Yaani mbinu nyingi. Si unaona timu zinavokaza, zikikutana na Simba zinauma meno.
Zipi?
Zikikutana na majirani kama kawaida.
Hata wao umeona wamekaziwa mpaka wamepoteza mechi mbili GB.
Ni ugomvi wa Dube. Ile ugomvi wa Azam kukaza ujue ni ugomvi wa Dube. Bado wana hasira na mchezaji wao. Ndio maana wamekaza. Timu yoyote ikija na uhalisia wa mpira, Yanga hatoboi.